Katika hatua nyingine, hii leo Aprili 20, bunge limeahirisha shughuli zake ikiwa ni hatua ya kuomboleza kifo cha mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Mchungaji Dr. Getrude Rwakatare aliyefariki hii leo jijini Dar es Salaam.
Mara baada ya taratibu zote kukamilika, tutajulishwa kuhusu ushiriki wetu katika mazishi. Hivyo, kwa mujibu wa kanuni ya 152 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Januari 2016, kwa siku ya leo hatutaendelea na kikao cha Bunge. Badala yake tutakuwa na maombolezo ya msiba wa mwenzetu hadi kesho tarehe 21 Aprili 2020.
Baadhi ya wabunge wamemzungumzia marehemu Mheshimiwa Dr. Getrude Rwakatare.
Tukiwaombea Mungu awajalie uvumilivu mkubwa katika kukabiliana na pengo la kuondoka kwa Mama Rwakatare. Mama Rwakatare amekuwa ni kiongozi wa jamii kwa muda mrefu. Mbali na nafasi yake ya kibunge, amekuwa ni kiongozi wa kiroho kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni mtu muhimu katika jamii ya Tanzania, na sisi kama Chadema, sisi kama wabunge wenzake tunaungana na kila mmoja anayeguswa na msiba huu.
Ni mama ambaye alijitoa kwenye Chama cha Mapinduzi, lakini alijitoa kwa wananchi wa mkoa wote wa Morogoro, hususani watu wa Kilombero na Mlimba, na haya yanajidhihirisha kutokana na mchango wake kwenye chama.
Kama mbunge wa wanawake aliyesimamia haki za wanawake, lakini pia tunakumbuka yule mama alikuwa anakaa na yatima wengi sana. Kwa hiyo tunajua kuna familia kubwa iliyompoteza.
Wakati akiahirisha bunge, naibu spika Dr. Tulia Ackson aliwataka wabunge kuondoka kabisa katika ukumbi kupisha zoezi la upuliziaji dawa. Kutoka bungeni Dodoma, Juliet Robert, ITV.